Kwenye ulimwengu wa roho, chochote kinaweza kubebeshwa roho ya uharibifu. In the realm of the spirit, anything can carry the spirit of destruction. Awe mtu anaweza akabeba roho ya uharibifu. Chochote kinaweza kubeba roho ya uharibifu. Hata upepo, hata jua. Kuna watu ambao shetani anawaotea tu. Mnaotesha mahindi, anasema okay, kumbe umeotesha. Anaongeza jua kwenye eneo lako. Unasema mahindi yangu kwa kweli yamepigwa na jua sana. Now you come, you wonder, ili jua limetoka wapi? Nisikilize, atakusaidia. Katika ulimwengu wa roho, chochote kinaweza kubeba roho ya uharibifu. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, watu wanaweza kubebeshwa roho ya uharibifu. Mke wa Ayubu alikuwa ni mpenzi sana wa Ayubu na alikuwa msaidizi sana wa Ayubu. Kaa vizuri nisikilize. Lakini maandiko yanasema shetani alipotaka kupitisha ajenda yake alimvaa huyo mwanamke. Amekaa salama kabisa, amekaa zake anatulia, akasikia wazo linakuja. Kwa nini usimshauri mume wako ajiue haraka? Unaonaje ukaenda ukamwambie mkufuru Mungu? Alijua kabisa kwa kumkufuru Mungu atakufa. So that spirit enter a woman. Alafu akamfuata akamwambia, Ayubu, hivi bado unashikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Ayubu akagundua hii ni mbegu nyingine. Tangu nioe haijawahi kuwa hivi. Now itoka. Anasema tangu lini umekuwa miongoni mwa wanawake nini? Sasa tangu lini umekuwa miongoni mwa wanawake wapumbavu? Je, Mungu atupe mema na asitupe mabaya? Si tu kwamba mwanamke alikuwa amekata tamaa, but there is a spirit already in the woman. Kuna wakati shetani anaweza kuvaa mtu yote nyumbani kwako akaongea chochote. So kwa sababu wewe hujui na amebeba roho ya uharibifu, unaweza kushangaa kwa nini ameniambia hivi. Unajua hata kuna watu ukiwakamata ukatafuta kwa nini amesema hivyo, unaweza ukamkuta kabisa kwamba amesema hicho alichosema, lakini pamoja na kwamba utamkuta, ile roho imeshamuondoka saa nyingi. My God, my God. Kwa hiyo wewe utamkuta mtu mwili. Kuna watu ni vibebeo vya shetani. Yeah. Ni vibebeo. Yaani shetani anawaza nipite wapi, anakuta chombo chake kimekaa original, anakivaa. So kinafanya kazi. Ukija kumkamata baadaye mwenyewe hadi analia machozi. Nisamee. Sijui hata ilikuwaje. Unajua kukutana na watu wa namna hiyo. Sijui ilikuwaje nikakuibia. Sijui ilikuwaje nikasema uongo. Sijui ilikuwaje. Kwa nini? Ni vibebeo. Kwa tafsiri nyingine wanabeba uharibifu. So ukijua namna hii hautapambana na watu. Kwa sababu watu ukiwakamata utamkuta shetani wao, yani utawakuta wao shetani ameshatoroka. Anakuambia nisamee tu ndugu yangu, sikutegemea kama ungekwazika. Na hautaamini. Sikutegemea kama umefanyaje ungekwazika. Mimi sikujua kabisa kama kingekuuma hivyo. Mimi niliona la kawaida tu. Hey. Unaambia la kawaida hichi kitu cha kawaida hichi. Ah, mimi sikutegemea kama ungekwazika. Hala kibebeo. Mwambie jirani yako tangu leo usiwe kibebeo.